Karibu sana mtazamaji wa Bua TV kwa siku nyingine tena ambapo tunakutana katika exclusive interview, na kwa siku ya leo tuko hapa pamoja na mkurugenzi mtendaji kutoka kampuni ya Global Apiculture Service, Stefano Kileo. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima yanayohusu nyuki na sekta nzima, bidhaa za nyuki na masuala mengi ambayo yanahusu nyuki. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na bidhaa hii. Ina mambo mengi ambayo wewe mtazamaji yamkini huyafahamu ama yamkini unayasikia lakini huyajui kwa uzuri zaidi ama kwa undani zaidi. Kwa hivyo kupitia kipindi hiki cha Bua TV basi tutafahamu mengi sana. Mimi naitwa Edita Mloli, karibu sana tuungane sote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Sawa, kwa siku ya leo tutazungumza mengi sana kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali. Karibu sana mkurugenzi mtendaji.
Yeah, asante sana, asante sana.
Tunatamani kufahamu kuhusiana na kampuni hii ya Global Apiculture Service. Ni kampuni ya nini hasa? Nimegusia tu kwamba inahusika na masuala mazima ya nyuki, lakini tufahamu zaidi mengi kutoka kwako. Tufahamishe kuhusiana na kampuni hii.
Yeah, kampuni ya Global Apiculture Service ni kampuni kwanza iliyosajiliwa kihalali na BRELA ambao makao makuu yake yapo Dodoma, na ni kampuni inayojihusisha na ufugaji wa nyuki kibiashara, kitaalamu wanaita commercial beekeeping.
Ndio. Okay.
Na kiujumla kampuni yetu inafanya huduma zifuatazo.
Okay.
Tunazalisha wenyewe mazao yote ya nyuki, maanake tuna mashamba yetu ya nyuki ambapo sasa yapo Dodoma pamoja na Singida, na takriban tuna mizinga zaidi ya 150 kwa upande wa Dodoma, na Singida tuna mizinga zaidi ya 200.
Okay.
Kwa hiyo huduma ya kwanza ambayo tunafanya ni uanzishaji na usimamizi wa manzuki ambao ni shamba la nyuki. Lakini pia tunafanya uzalishaji wa mazao yote ya nyuki ikiwemo asali, nta, gundi ya nyuki, sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki, pamoja na chavua ya nyuki, kitaalamu inaitwa bee pollen.
Okay.
Yes, pia lakini tunafanya ushauri elekezi, consultation service kwa watu ambao wanahitaji kujua ufugaji wa nyuki kisasa au kibiashara. Kwa hiyo tunafanya outreach training, mtu labda yuko Songea,
Mnamfuata.
anahitaji kujua au kufundishwa, tunamfuata, tutamwandalia package ya training labda ni ya wiki 2 kutokana na hitaji lake, tunamfundisha. Lakini pia tunafanya uchakataji wa mazao ya nyuki. Tuna kiwanda chetu kidogo pale Dodoma cha kuchakata mazao ya nyuki kwa watu ambao wanahitaji kufanyiwa processing ya mazao ya nyuki. Kwa wakulima, kwa wakulima wengi wenyewe wana mizinga lakini hawana facilities za kuchakata. Kwa hiyo pia tunafanya processing ya mazao ya nyuki. Lakini pia tunafanya supply ya vifaa vya ufugaji wa nyuki biashara. Vifaa mbalimbali, mfano mavazi ya kujikinga wakati wa kuvuna asali, kifukizi cha moshi kitaalamu kinaitwa bee smoker, na vitu tunaita hive tools, yani vifaa vile vya kitaalamu kwa ajili ya kuvuna au usimamizi wa shamba la nyuki.
Okay.
Yes, kwa general ndo huduma ambazo tunazitoa pamoja na products.
Sawa. Umetaja baadhi ya bidhaa ambazo mnazizalisha nyie kutokana na nyuki, mazao ya nyuki tuseme.
Yes.
Sasa tuzungumze kwenye masuala mazima ya sabuni ambazo mnazitengeneza nyie.
Yes.
Kumekuwa kuna sabuni mbalimbali ambazo zinatengenezwa na watu tofauti tofauti. Yamkini pia wengine wanatengenezea mazao hayo hayo ya nyuki.
Sawa sawa.
Sasa tunatamani kufahamu tofauti, yani tunatofautishaje bidhaa zenu na bidhaa za watu wengine ambao wanatengeneza kupitia hayo hayo mazao ya nyuki.
Sawa, swali zuri kabisa. Kwanza nadhani kama unafuatilia vizuri, moja wapo ya product ambazo zina ubora mkubwa zaidi duniani, sio Tanzania tu, ni product zinatokana na mazao ya nyuki, sana sana product za urembo. Mfano ukienda hata sasa hivi dukani ukaulizia mafuta ya kujipaka yanayotokana na asali, utakuta price yake ipo juu na yanafanya vizuri sana. Ukienda kwenye sabuni zinazotokana na asali utakuta price yake juu na yanafanya vizuri sana. Sasa kitaalam hii ni kutokana na jinsi mazao ya nyuki yenyewe jinsi yalivyo. Kitaalam tunasema yana antibacterial, antifungus properties.
Kwamba wale watu wenye matatizo ya fungus au ya bacteria, inaua bacteria na fungus. Swali lako ni kwamba tunatofautishaje product zetu sisi?
Yeah, kwa sababu kumekuwa kuna matangazo mengi sana.
Matangazo yamekuwa, tunatofautishaje product zetu sisi na product zingine zinazotokana na mazao ya nyuki. Kwanza sisi ni watu ambao tumethibitishwa na serikali, hatufanyi biashara kiholela. Ni kampuni, ni taasisi ambayo imethibitishwa na serikali.
Sawa.
Na product zetu tunazozizalisha baadhi tumeshaanza kuthibitisha na mamlaka ya TBS, baadhi ya product, na zingine tunamalizia mwaka huu kwenye kuthibitisha kwa kutumia mamlaka ya TBS. Hii ni kutokana na hizi zingine zimechelewa kutokana na procedures ambazo ziko mbalimbali. Mfano kama product za sabuni na sabuni pamoja na mishumaa ni product mpya sokoni, hazina muda mrefu, tunakaa miaka 2 sokoni.
Ndio.
Kwa hiyo zina mlolongo wake wa kufuatilia kuthibitisha. Lakini ukiangalia product za mazao ya nyuki zipo chini ya idara ya TFS, Tanzania Forest Service.
Okay.
Sasa mfano ukihitaji labda kuexport bidhaa yoyote, either hata hiyo sabuni, hata hiyo nta, hata asali, whatever the case, kuna kitu kinaitwa sanitary certificate, yani hati ya usafi.
Okay.
Unaelewa, inaitwa hati ya usafi.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana hauna TBS kwa muda huo mfano, lakini umepata client wa kuexport labda Kenya au sehemu fulani, lazima uende TFS Maliasili, ambayo ni wakala wa huduma za misitu, ambao pia sekta ya nyuki ipo chini ya TFS.
Na misitu ya
Kwa ukifika pale utapeleka sample yako ya product, wataipima, wataiangalia kama inakidhi vigezo.
vigezo.
Baada ya hapo watakupa hati ya usafi, inaitwa sanitary certificate. Umeona? Kwa hiyo ndio ambao tunaitumia mara nyingi katika kuexport hizo bidhaa zingine ambazo hazijathibitishwa.
Soko lenu lengwa hasa ni lipi?
Soko letu limegawanyika katika makundi kama mawili au matatu kutokana na aina ya product.
Okay.
Mfano product kama ya asali ni soko lake kubwa lipo ndani na nje, kwa sababu asali ni product ambayo watu wengi wanaijua na ni product kongwe ya nyuki. Mtu ukimuuliza sasa hivi nyuki anazalisha nini, haraka haraka atakwambia asali.
Asali.
Umeona? Kwa ni product at least ambayo ina awareness kubwa, watu wengi wanaielewa kwa kiwango kikubwa.
Inafahamika.
Kwa asali soko lake liko ndani kwa kiwango kikubwa na nje tunaenda taratibu.
Ndio.
Nje tumetuma sana Kenya na Uganda, ndio sehemu ambayo tumeexport kwa kiasi fulani, Kenya na Uganda.
Na Uganda.
Japo tulipata soko South Africa na huko nje Ulaya, bado tunaendelea na procedure za kuexport. Lakini Kenya na Uganda tunatuma sana, tuna wateja wengi wapo kule. Lakini soko la ndani tuna wateja wengi sana. Kama wewe ni mpenzi wa kuzungazunguka supermarket, unaweza pia ukawa unakutana na product zetu zinaitwa Bee Gift, asali, unaweza ukakutana nayo.
Okay.
Lakini modality ambayo tunaitumia ni ya mawakala sana. Kwa sababu tumeona unakuta mtu labda yuko Songea anahitaji chupa 2 za asali.
Asali.
Afu anamwambia mimi nataka asali ya Bee Gift.